From Moshadha to town, we be holding it down. Then globally tunaenda internationally now. BUNGE Kikao. BUNGE Kikao. BUNGE Kikao. Bunge kikao. Bunge kikao. Bunge kikao. Yo, yo, from Moshadha to town, we be holding it down. Attention, attention, parliament is in session.
Yeah man,
Mambo vipi jo?
mambo freshi.
Kofiti?
Yes sir.
Nasikia tu ni serikali kupigana wenyewe kwa wenyewe. Kanjo anapigana na stima huko, tunakatia na stima tukirushiana takataka.
Na KPLC bana jo.
Noma.
Jab jab.
Lakini hiyo ni mchezo. Unajua by the ile time fulani nilikuwa nikisema story na mediocrity. Unaona sasa levels inaenda ikifika.
Mnaoni watu wanaweza kaa chini hata wabonge nini vitu kama hizo.
Wabonge. Juu sasa unasikia KPLC wanalia wanadai Nairobi County 3 billion.
Conversation. Ama nikuulize, hao sasa wakipigana, kwani ni kina nani wanapeana hizo orders?
Stima.
Juu mimi niko sure si the junior staff wanaamua tu tuwashe hii dinga tuende tumwage.
Asioda inatoka juu.
Eh.
Lakini ya KPLC sasa ina
Sasa tumefikaje hapo kwenye hatuwezi kaa chini like hii ni tu ya kufuata sheria.
Bana.
Si ya kama wewe kukuwa na deni yangu na kujia.
Hiyo kwanza ni hiyo si inafaa hadi si wanaweza kuwa sued juu ya hiyo, si ni kuchafua mazingira. Hiyo ni environmental pollution juu hadi walifunga sewers za KPLC, Shondi
wanaweza kuwa sio
Hiyo ni funny sana lakini.
ikaleak.
Hiyo yani ni kukuonyesha hiyo ni kama mtu anadai mwingine deni yake yani. Hiyo si pesa ya serikali wanadai, si pesa ya raia wanadai. Ati tunataka hiyo taxpayers money sasa iende ifanye kazi.
Bana.
noma.
Na hiyo ni do yetu wanachezea.
Sina kudai wewe mwenye uko hapo kwa kanjo bana. Utanilipa.
Lakini Sakaja naye, Sakaja amefail jo. Nairobi imekataa kuwork. Slogan yake si ilikuwa let's make Nairobi work. Juu sasa hizo ni vitu gani honestly? Unajua Nairobi ni ndio the greatest city in Africa. We are the greatest city in Africa.
According to what stats? According to what stats?
Hiyo umetoa wapi?
Usiwache patriotism itupatie wrong
Eh.
Lakini unaona kama hatungekuwa hot cake, hatungekuwa tukiona hawa wasee wa hizi countries zingine from Africa waki stream into Kenya.
information.
The same way wase
Hata kuna wase wa Kenya wana stream into countries zingine, unajua? So hatuwezi tumia hiyo
Lakini ya Kenya,
But greatest
analogy.
Nairobi tuko juu.
mazeni a wrong word to use.
Hatuwezi tumia, tuko
Nairobi tuko juu. Which is
Nairobi si
mahali, tuko
the greatest city in Africa?
greatest.
mahali, lakini sidhani Nairobi ndio the greatest.
Hiyo unapenda tu nchi yako. Unajua ni mzee wa motherland.
Mimi ni msee wa motherland always.
Iko sawa.
Noma sana.
Bana jo, alafu watoto wamerudi midterm. Wewe ni mzazi.
Si mimi. Mimi si mzazi bana.
Wewe si mzazi. Bana jo, sa.
Uko sure?
Ni nini? Umeniona mtoini.
Lakini wewe mtoto wako anakaa wale time ya midterm akirudi anarudi na sengenge. Kwa hapo na mzae kijana amebeba sengenge ng'ombe.
Noma.
Bana jo.
Ushaitolewa hizo?
Mi kusneak jo, sikuwaga do, sikuwaga na sneak.
Hujai sneak shule? Na nakwambia ni kama kitu ya kawaida, si kitu ya
Nilikuwaga tu.
Ulikuwa hii ni kitu ya kawaida.
So unajua,
kusneak shule.
Mi hata nashindwa alikuwa anafanya nini.
Unajua sasa hiyo mi nilikuwa nasoma Western, niko
Hai, hapana, si kitu ya kawaida.
Ni kitu ya kawaida bana.
Chavakali.
Out of 10 jo ni mtu mmoja ana sneak.
Hakuna.
Hiyo si kitu ya
Kwanza
Ai.
kawaida.
saa hii,
Shule watu wako shule kila time bana.
Lakini wasi usneak.
Watu wangekuwa kitu ya kawaida ungekuwa miss watu shule.
usiku unajua watu wanakuwa wakifanya nini? Inafaa saa ya kwanza kuhesabu watu.
Kuna tu wale watu wa kusneak. Inakuanga ni the same people.
Chuo ingekuwa naeka strict ati hesabu ni kama jela buda. Watu wangekuwa naingia kwa noma sana.
Lakini acha nikuambie shule si kitu ya kawaida. Juu wale watu wa kusneak ni wale same same tu wenye kusneak tu yani.
Ni wale,
Wewe ushaivishanga tu kutoka.
Asi kuna ule anaintroduciwa mpya.
Friday jioni.
Lazima tuintroduce mtu mpya kila mwezi.
Lakini unajua nilikuwa nashangaa usikii kuna mayouth mpaka walikuwa wana sneak kwenda kudinyana. Wanaenda area za mapoko au weekend, yani lazima.
Yeah. Hiyo ni serious, ukiwa shule una sneak kwenda kuscoop.
Mambo ya dole hiyo, mi hata na tu msee.
Mambo ya dole wasee.
Una sneak kwenda kupurchase.
Ama wasee wanaenda girls school.
But wasa walikuwa wanaenda sherehe yenyewe, si ati. Si wasa walikuwa wana sneak kwenda sherehe ama kuendea ma tools.
Matools ni kama gani? Manyundo, machainsaw, mamsumari, ni nini?
Si matools.
Matools ni nini?
Si tools za sherehe bana, starter pack.
High school hadi Royco ilikuwa ni kama gold.
Royco.
Plug wa Royco cubes.
Ah, master.
Hey, buda zina
Unajua masa alikuwa pande gani?
kwa githeri.
Inalingana pande yenye mtu alikuwa. Kaka alikuwa pande ile ingine.
Uko hadi singe sneak
Anasafiri
Man.
bana.
9 hours kwenda shule.
Well, si ati nini.
Western.
Hiyo masomo inaenda kutafutwa huko kwote.
Abeba Royco. Wewe mlikuwa mna ama acha nisikuulize mambo ya diet ya Western.
Chavakali boys. Lakini watu wa siku hizi pia wamekuwa wa crazy.
Ya nini?
Unajua mi nilishangaa bana walistrike wakachinja ng'ombe.
Ng'ombe ya shule.
Bana sasa mnaanzaje kuchinja ng'ombe jo? Usikia hao nini chava alichinja ng'ombe.
Ng'ombe inakaa hapa, si hatukuli nyama, tunakula githeri, githeri, githeri.
Unasikia mpaka wakakamua mang'ombe za wasee.
Ah.
Hao watu wanakuwaga wamekula nini bana?
Wa Western bado ni watu wa shule.
Yeah, si ni watu wa shule. Lakini sasa hii unajua by the way ma strike
Qualify kuitwa watu. Lakini siku wenye wametoka Nairobi, Mombasa, nini.
Hapana bwana. Mtu huyu anakamua ng'ombe bwana.
bana, imagine.
Kwani wewe.
Mpaka wewe.
Ay, watu hii wanakamua ng'ombe.
Lakini yenyewe ni Western, nasema nini?
Lakini ma strike zuanzaga third term wakianza kuogopa exams. Hizo si ndio ma time sasa mashule zinachomwa.
Ama time ya mamok.
Time ya mamok.
Zima kuna kwa tu, lakini inakuwa ni pia pressure, si ati ni kitu. Ni ile tu mnasikia ile shule imechoma.
Pia nyi mnaamua
Mnaanza panga panga. Na kuna watu kuwa serious na hizo vitu ba.
jo
Mtu ako serious anataka mchome.
noma sana.
Ai, mnapanga hapo form ya Irori. Yeah, yes.
Speaking of shule, nimeona leo clip ingine ati ya Moi ameandika kwa blackboard ati wanasifu handwriting yake. Mpaka mabuda wanapiga makofi hapo, unaona kibuda manze, baba mtu amepiga makofi ati Moi ameandika kwa blackboard.
Eh.
President anafaa kujua kuandika, kwani yani mzee
Sasa labda
Oh, ni clip ya kitambo ya Moi sasa.
ni ya kitambo ya Moi, yani ni levels of ass kissing. Ati huyu jamaa ameandika ati the school needs better. Aliandika the school needs better nini? Mabuda wamepiga makofi hapo, principal ametoa smile, meno yote iko nje mzee.
Hiyo ni script buda.
Lazima
Noma sana.
Kosa ku clap wewe.
Kosa kupiga makofi wewe uoneka kesho utaitwa teacher, ati deputy.
ni noma.
Nika ile story nilikuwa nasikia Riggy G akitry ku expose juzi ya huyu nani wa Sudan.
Nilicheki hiyo riba.
Ukiona akisema vile yeye alikuwa ametumwa last time nini nini. Ati yetu alikuwa anafuata orders. Sasa unaona vile kitu yote inakuanga tu some fake shit. Unasikia huyo mjamaa ni kama alikuwa amekuja biashara ingine ya magoro ama vitu kaa hizo. Unaona? Lakini mjamaa ako pale anaambiwa akikuja unamsalimia nini, kama umemreceive, unamuonyesha hadi zile maraino ma zinaitwaje? Tutu statue fulani.
Masculpture.
Ma sculptures za marhino, ma elephants. Gift. Mmoja amekuja biashara ingine jo ya mayele metal.
Smuggling.
You know what I mean?
Smuggling precious metal.
Sicheze mzee.
Ndege imejaa mzigo buda.
Bana.
Niggas gotta eat.
Lakini minerals lazima tu zismagoliwe.
Ndege imejaa exhibit.
Jodi, ni wewe ulikuwa unanichapia ile story yenye Rwanda sijui ndio big nini wana export more gold than Congo. Nilikuwa nasikia Rwanda, sasa usikii Rwanda wana export gold.
Sina hiyo knowledge.
Ni kama by the way hiyo M23 ni kama iko pale for a reason.
Si wana protect nini zao.
Kuna vile Kagame pia ni kama anacheza kiyeye pale.
Lakini kila mtu anataka tu nini yake mzee, share yake. Hakuna ati mtu anafightia hapo.
Sasa ile kitu inaendelea Afrika ni ugwangi.
Hiyo M23 kwani unafikiri wanako pale wanafightia the citizens? Si ni pia ni mtu mwingine tu anataka
Ni resources tu.
Kuna mtu anacheza na mambo yake hapo.
Ni resources tu ndo ziupiganiwa always.
Kila time mzee. But no.
You know. Alafu mzee, siku hizi sijui kama umenotice. Kenya buda nakwambia tunatoa mamovie. Tunatoa mamovie kalikali, mavitu fiti fiti, mzee unaweza kaa chini yani.
Kenyan films.
Kenyan films jo. Imegrow lakini.
Iko sawa.
Na vile mazee nilikuwa na zile nganga, but siku hizi nini, industry ya nini imegrow sana.
Iko sawa, lakini naweza penda to move from, najua manze movie zote za Kenya ni za crime.
Imegrow.
Zote ni za ugondi.
Zi, labda wewe ndio hujachambua.
Yaani tunafaa kuwa na love stories, tunafaa kuwa na horror. Nionyeshe horror mtu wangu.
Ziko lakini cheki
Lakini
Kuna movie
kuna
hii ya mwisho ya Abel Mutua ilikuwa fiti.
noma noma. Gani?
Hii Makosa Ni Yangu.
Makosa Ni Yangu hiyo sijawatch lakini nisikie sikie.
Hiyo sijaicheki.
Mimi nimepatana na nyingine sasa ni sijui Njeri. Njeri iko balanced yangu. Kwanza ni kama ile, lakini naweza sema ni hiyo design tu, ni kama ile ni All American ama ilikuwa inaitwaje yule kijana.
Iko bie.
Iko na storyline tamu.
Yaani unasema Njeri na All American, yani hiyo ndio umezicompare hivyo.
Hao watu wame get into character buda. Enda watch hiyo kitu.
Bana. Lakini hadi kuna series fulani
Sawa.
Walai.
nilicheki inaitwa Volume. Umecheki Volume?
Nadhani nimeiona.
Na I think niliona Volume.
Volume by the way, sasa wasiwa hadi Click Click Bang. Iko fiti, ni story fiti.
Noma sana.
Alafu by the way saa kuna action inaitwa bado ni series Mpakani. Mpakani buda, improvement jo, lazima tu tuwape flowers zao walai.
Sasa ina nini iko tops lakini. Sasa wako best, sasa wako best. Sasa si kama ile enzi ya no whatever man.
Tulikuwaga tumejichocha na nini Nairobi Half Life. Unakumbuka Nairobi Half Life? Hiyo ndio ilikuwaga tu movie yani.
But Nairobi Half Life ilikuwa nini noma, ilikuwa tamu, ilikuwa fit.
Ilikuwa noma, si ndio?
But ukiangalia kutoka hapo ndio kwenye iko saa hii imegrow.
Si ndio? Imegrow sana. At least for once hiyo dominance ya Nigerian movies.
Kama unaweza watch saa hii a whole movie episode after episode, ka hiyo series na show hiyo, unaweza taka kufuatilia hiyo episode nyingine. Imepangwa fiti.
Hata ile Mboka iko sawa.
Hata ile Mboka.
Na nilicheki bana Kenyan actors wanafanya kazi fiti.
Shout out to the Kenyan actors and actresses.
Jo. Nimecheki mpaka sahii Bradley Mtol, kuna movie fulani ya Coast hivi ameficha.
Nilipatana na hiyo clip fulani. Hiyo ni fiti.
Si ndio?
Acha kuenda juu fanya fanya
Lakini kuna series moto inaitwa Disco Matanga.
dam dam.
Disco Matanga.
Ah, moto sana.
Disco Matanga.
Ah, hiyo ni moto. Big up Awinja bana. Hiyo ni moto.
Lakini Awinja pia anafanya mambo.
Disco Matanga ni moto.
Noma sana.
Inafaa muianze. Watu walikataa kwenda tambiko mtu wangu. Hey. Kumewaka moto.
Noma.
Kuna muri anaitwa Super Drama hapo ananimaliza.
Lakini watu wanafanya kazi fiti.
Na Lil Imbiru.
Lil Imbiru.
Lil Imbiru ni msanii pia unaona?
Imbiru. Imbiru ina sound tu
Alafu
Mbiru Mluya.
Kikamba.
ameangukia mlami.
Oh, nimecheki hiyo ni
Ah. Lil Imbiru aguzi ashikiki mzee.
yenye wameenda mpaka bullfighting.
Hiyo sasa ni episode I think 6 ama 7.
Hiyo inakaa tamu.
Season 2.
Sasa hii madirector pia wako juu bana. Na pia ma script writers wanaandika vitu dead.
Wako juu.
Hivyo hivyo.
Bana. Leo nimejipata scenario fulani. Unajua si unacheki nimenyolewa jo bana. Sasa nikuulize. Nimejipata scenario fulani, nimeenda zabe mi unyolewa, si ndio? Sasa unajua kuna kuwaga na ule mdenge fulani wa massage, kuna ule regular mwenye mimi nimezoea.
Sasa leo sijampata, sasa nimepata dem mwingine, si unajua after ushanyolewa lazima amenipiga piga massage hapo.
Mimi sijui, mimi hunyolewa.
Oh, lakini wewe naona wewe ni wa cornrows.
You know what I'm saying?
Lazima tupande mahindi.
Makende.
So cheki ile sana nipiga massage hivi. Si unajua kuna ile design anaingizaga mkono huku ana massage hizi maeria.
Kwani umenyolewa huku umekoa pale?
Ai, sasa unajua after service.
Sasa huko una masaji huku umenyolewa kichwa.
Huku buda chest. Unacheki. So unajua ile hadi mimi nimefunga macho nimetulia.
So ilikuwa ni shaving na massage.
Sasa si unasheviwa alafu unapigwa kama massage.
Yaani so si ati unaoshwa, unapigwa massage.
Si unaoshwa unapigwa massage. So mdenge kitu fani. Bana jo sikia ameninia akaniguza nipples.
Nipples huguzwa buda.
Ile ameninia ameniguza hivi. Sasa mimi nimeshtuka namuuliza
Wewe unauliza.
Anausia ananiambia ati unajua kuna makastoma wao hupenda hivyo.
Hizo massage za kinyozi watu huguzwa nipple mzee.
Sasa acha nikuambie.
Ai, so usikii mi bana mi nimemkataza. Utaanzaje nipple bana, that's my private part.
Kishtuka unajua wewe ni mgeni kwa hiyo kwanza.
Wewe unajibonga tu.
Ai, alafu tena bado Joe ni stranger bana.
CRC bana.
Ndio ni mrembo lakini wanaume hakunaga sexual harassment ikifika ni men.
Na nilikuwa nikuambie jo, kuna gawezi enda kusema umeguza.
Hauwezi enda kuripoti hiyo maneno, unaripoti wapi?
Bana wanaume waripotigi hizi vitu.
Bana, but ziko.
Kuna chali aliripoti huko State by the way. Watu wakaanza kumkomentia ati what type of man are you, sijui nini nini, madem sasa ndo anampasha.
Juu siulize, unajua inafaa unaulize.
Ai, ikakuwa hakuna, mwache double standards hapa.
Ai.
Kuna mambo ya double standards. Hawezi niguzaguza kasi kutaki pia mimi.
Inafaa uulizie mtu hata consent, umuulize by the way customers wengine wana unajua bana you are a stranger.
Wewe lakini amezoea basi mamdabus. Mamdabus labda ndio wanaenda hapo
Mdabu hizo ndo form zao, wanakuwaga.
Mdabus. Naguzo ya mpaka tu nipple.
na mbao tu hapo akimasaji.
Wanashinda wanapigaga anaingiaga kinyozi after siku 4.
Mzee anakuwaga tu msafi.
Gani, kipara.
Bana. Hadi nilikuwa nacheki thread fulani jana.
Sawa.
Sasa wewe unajua ile tu Twitter wanaambia wanaume this is a safe space. Wale wase sasa hapo story ilikuwa kama msee we ni boy na ushaikuwa ile molested na msee mbigi ukiwa mtoi. Buda wasisi walikuwa wanatoa mastori hapo.
Watu wengi watu wengi walianza nginyo zao na mamboche.
Hizi story za mambocha ti anti.
Watu wengi sana Nairobi walianza nginyo zao na mamboche. Alafu hii mambo ya Twitter ya kutupima ati safe space na comments ziko open public.
Ziko open.
Ati safe space.
Lakini ni watu wajibonge.
Ni noma sana.
Noma sana.
No.
Najua hapo hadi kuna msee fulani anasema mi niko na ingine nikaweza sema navunja familia yote.
Alianza na mtasis nini?
Bana sa zi anti yake.
Sasa gani? Anti.
Anti yake. So unajua kijana anasema yeye alikuwa bado myang lakini ni ile design sasa anti ana play na the apparatus.
Na anti kwani anti ni bad mind aje?
Jo, lakini hadi unaona hii story una employ mboch, uko na sijui a 16-year-old boy umefungia mboch, mboch atembeagi.
Noma.
Huyo mtu ako na kutu ata introduce na bado pia unajua mtoi kuna kuwaga na ile siri yetu, si unaelewa?
Kijana pia anataka kufundishwa hii kitu.
Anataka kufundishwa hii kitu.
Ai, unafikiria ni wangapi wako na hadi wa junior na
Big up Mamboch bana.
mambo house managers.
Sasa wanaitwa house managers.
Sasa hii ni house managers.
Leo kuna mwingine tumeona hapo juu anakuwaga ameweza wewe toto hivi kidogo akaitwa auntie. Tukajua we hiyo lazima mwenye nyumba anakula.
Walai.
Ile kama mimi naiona hivi naona hii ni talent.
Unaona
Imeivisha talanta mbaya.
Mimi mwenyewe naona talent.
signing potential player.
Ai, mbona dhani mwenye nyumba aliweka hapo ati yo.
Unaweza dai una nini, unaweza dai mboch kwako? Tuseme ile after umemari uko na
Yes, kama anahitajika tu, huwezi sema udai mbochi. Utahitaji tu mtu wa kazi kama Mko busy ama mko wengi, mko na watoi.
Oh, una stay na yeye ama anakuja akienda.
Mi naweza
Ule labda wanakujanga akienda ni fiti pia.
leta madha mmoja elderly mbaya.
Mwenye huwezi mtamani.
Hata si mimi pia ni fiti for watoi pia, unaona? Fiti pia for watoi.
Lakini pia mi naonaga hata ukiwa na mboch making time, unajua wale watoi wakukuja akienda, unafunza tu watoi pia wakuwe responsible to some extent, juu unajua bado pia watoi wana spend a lot of time na hawa mamboch kuliko hadi maparo.
Ama wakukuja akienda.
Wewe si uko mboka 24/7.
So utapata mtoi, unajua mtoi ana learn from mboch. Juu wewe uko present, unatoka gawira, umechoka, umelala, mtoi asha doze.
Kuna wasee by the hizi high end places. Mambo choo yani ni wale wa kukuja shift waki. Hata ukipita pita hizo road jioni unaona wakazi wengi ndio wanaenda mtaa. Hata magadena,
Hata Wahindi niliona hizo hivyo ndo wao hucheza.
hata magadena nini.
Mbocha kuja ngware atoke jioni.
Lakini hadi mi siwezi dai.
Wote.
Kwanza hawa kunini kukuja kuishi. Buda unajua literally ume invite a stranger into your home na unamwachaga mpaka hapo.
Huo ni to your family jo.
Ona hakuna kitu ajui about wewe na huyu ni stranger.
Huwa hakuna kitu ajui ya hiyo boma. Si ati.
Na anakuja hapo, uliona wewe ule mwenye hadi anakojoa kwa mavitu. Anatema chakula, anatema mate kwa food.
Lakini pia ukitafuta house manager jo.
Jioni unakujaga unaminya.
Unaminya sasa unajua.
Yaani unafaa pia kuangalia anatoka wapi.
Unalia kwanza anapika nyama fiti kushinda bibi yako.
Unaona hii tabia ya kutoa hawa watu moshadha huko ati ndio umlipe do kiasi.
Jo.
Anakuja na wao ndio wanakuja kufanya some weird shit tu huko kitchen tu yani. Juu unajua yeye yani akijam na wewe.
Bana.
Lakini thank God for cameras, man.
Cameras zimeokolea.
So unajua si keja zote ziko na kamera. Unajua kuna hizi average homes ama middle class nini ziko na mambochi juu ya kazi mingi pia iko
By the way.
Kamera sasa ni 4,000.
kwa keja.
Kwanza hiyo ya kujificha.
Unaweka tu ka spy cam.
Hiyo ya kujificha ni 4,000 inatosha keja, 4500.
Ndio?
Inatosha tu keja vizuri, unaona mambo yako mahali huko.
No.
Unashindwa hii mtori inakuwaga tamu, supu hii supu ya nyama waga tamu. Kumbe ni sponsored by Makojo Flavor.
Makojo flavor.
Mzee, kwanza ile makojo ya yellow ile.
Lakini
Jamaa yangu. Unaharibu tu hiyo dish jo.
Sema nini mzee?
Inaharibiwa.
Lakini naona unafaa unajua kwenye unatoa watu na unajua watu wenyewe. Yaani kwanza wenyewe vile umesema hiyo ni kuinvite stranger kwa place yako, your private area.
Bana.
So inafaa kuwa ni mtu pia umechambua vizuri, mtu ako na values type shit, type shit.
Mtu Mtu at least unafanya hata ka background check.
Jo
Usiangalie tu ati sijui ni cheap ama nini.
ametokea tu huko anatafuta wera.
Background check sasa utafanyaje? Umetoa mtu Uganda huko. Unafanya background check gani?
By the hadi nilikuwa hadi kwanza hadi umeleta point fiti sana.
Umetoa mbochi uji.
Unajua hadi nilikuwa nafikiria hiyo riba tukibonga ile time about our immigrants. Tunajuangaje the quality of immigrants wenye wanakaa Kenya? Unajua buda utapata hata msee amepiga mangori huko pande yao, anajua ha, Kenya ni kufiti, ndaenda nifiche white.
Si huku pekee iko hivyo, si hata US wenye wanadipotiwa saa hizi ni hivyo, si unapata wase waliingia
Hata status unaona watu
Ndo nasema sasa
huko.
wanadiputiwa.
tunaweza fanyaje ndio at least bana, unajua mi naona ni kama tu wanaachiliwa tu wanaingia tu venye
Hakuna kitu unaweza fanya juu ikifika ni kuingia kwa boda huwezi jua nani anaingia mzee.
Especially Kenya.
bana.
Especially Kenya yani. Kenya unajua yani do inatembea.
Unless wafunge ile kufunga kabisa ikuwe yani ni kama mnapita ati mtu mmoja mmoja, ati inspections ziko strict all tu.
Alafu kuna area zingine zenye ni border na ziko guarded by. Na ni hizo sasa ndio mingi.
Mashamba, marivers.
Mtu anapita tu ni kama mpita kwa shamba ametrespass, lakini ametoka Somalia
Na kwanza mtu ako na mangori, hizo ndio route.
ameingia Marsabit.
Machuom hawezi kujia nini main.
Mtu ako na mangori sio kukujia pale.
Unacheki. So hizo ni vitu ni ngumu stop.
Jamaa anaingia Marsabit, anaingizwa kwa lori ya mbuzi, anajipata Isili.
Hii dunia ni ya kila mtu bana.
Bana.
Mtu anaingia kwenye anataka. Hutaki kuishi Kenya, una Somalia huko hakuna mtu anataka kukutafuta.
Ndio uishi huko.
Mogadishu. Piga Arafat hapo una.
Na leso na slippers.
Ai, na uko best.
Jaba.
Alafu ndako ka Februari kana dedi.
Bana, mwezi ya 2 weeks lakini imekuwa the hottest.
The hottest Feb walai ime dry.
Na upepo, imekuwa na upepo ingine haijakuwa kawaida.
Ndio imewaka, mi leo nimefua saa 2 manze, by 11:30 nilikuwa navaa hizo nguo.
Noma sana.
Zishakauka zote. Na uli make any resolutions?
Za hii mwaka
Unajua watu wanakuwaga na mbwembwe ya mwaka ikiisha Januari.
unajiwekea ma resolutions.
Unaona sasa tuko mwezi ya pili, watu hata walishasahau tulivuka mwaka.
Me just on the same routine, man. Mi hakuna kitu imechange na Kenya nilikuwa nafanya last year. Ni siku tu ili shift tu from kwanza hii time ni scam. Ama na unakubali ama?
Time is come bwana.
Yeah. Haimaanishi ati jana ilikuwa 2024, sasa leo ni 2025. Kuna hii big change.
Bana.
Kuna same shit, just a different day, man.
Manze ni giza tu imepiga, mwangaza ikapiga. Yani all we know is day and night yani.
Juu hiyo story na nini na inapigaga watu pressure ingine.
Wewe fanya tu mambo yako, amka uplan vitu zako. Kama unataka kuanza kufanya, stick to the script.
Bana, stick to the plan.
Kama unataka kuanza kufanya kitu,
Wewe kama unangoja ati kalenda iflip ati sasa ndio ati ndio sasa ati ndio uchangamke.
ati unangoja May, exactly May. Ndio unataka nianze hiyo form. Wewe hiyo ni yako.
Wewe ni mleina sana. Mambo kwa ati
Vitu unaanza tu ile time uko na uwezo, my friend.
Alafu nilipatana na youth fulani. Hata si mmoja, nimekuwa nikipatana patana na mavijana. Unasikia kijana anakuambia story na mazee hadi jo hakuna kitu naweza do. Unaona hiyo kitu ni possible kweli? Si kuna ma investment opportunities msee unaweza try out biashara nini.
resources ndio kidogo, resources ndio kidogo baba.
Zinakuanga lakini
Unaweza kuwa unataka kupia kufungua tu hata kaduka kama nguo kunaenda wadhi, lakini hiyo dhao 10 tu ya kuingia wadhi na kulipa deposit ya hiyo duka dhao 10 ingine na rent ndio hauna.
Lakini cheki, mbona watu wanataka dhao 10? Usikii msee unaweza anza hata na dhao.
Sasa unajua hiyo ni wewe.
Kama uko na hiyo
Hiyo ni
Cheki.
desire.
wewe after usha realize.
Cheki, alafu alipe duka aje.
Unajua pia
Si lazima uanze na duka. Sasa ni ile uko formless.
hiyo ndio kitu Godi anatry kusema.
Aanze kuzunguka.
So unajua as in, ile
Na mimi ndio natry kumwambia.
Okay, sawa.
Na mimi ndio natry kumwambia ni aje. Sasa ingine unacheki raia kaa hiyo. Wewe unajua wewe unasema hivyo juu usha overcome hiyo state. Lazima kuna kuwaga tu na hiyo yako ka moment ka akili yako ni iko clouded. You don't know what to do ama unajua vitu kaa hizo.
Bana.
So unapata msee ni kama amechanganyikiwa jo, hakuna form.
Lakini jo ni true.
Anashindwa hata hii form naenda kutafuta wapi.
Bana.
Wewe kuna time wenye ulikuwa unakaa hadi unajiuliza hata nikiamua naenda kutafuta mboka naenda kutafuta mboka wapi?
Yeah.
Unacheki?
Ni ukweli.
Pia kuna kuwaga na hizo mzee, inakuwaga ni dry imepiga ukweli.
Lakini mnaona
So ile lazima tu you calm down, so ndio unafanya vile unasema. Kama ndio maana unaona hawa watu wenye tunasema wana invade jo, wanakuja mtu anaanza anaenda hata ana do ya kubuy hiyo nini.
Acha nikwambie hawa watu mnasema invaders, si ni maforeigner hawa. Sasa hawa jamaa wao wagana do fulani wauchukua from
Si wote bro. Si wote. Kuna wenye dry na
Lakini hawakuwagi wote.
most of
Unajua
wapiga huko.
them wagana hiyo do wauchukua from UN na hizo ma agency.
kuna wale wenye wako kama uko na refugee status ndio utapata hiyo do, lakini kama huyo hauna hiyo refugee status.
Na si wengi hata. Wengi wao hata ni wenye tu wana hustle huko. Kuna wenye hutegemea hizo do, wenye unaona wanapiga piga at least look nini. So kuna raia ilikuja huko hata ina hiyo do ya hiyo nini ya kahawa hiyo. Unaona? Labda hata kasi nasikia kuna wasi by the way zinakuwa gani zao wanapeanga hao majamaa wera.
Yes, wanawapea wera
Hebu niambie na hiyo ni
Wanakuwaga wanapea Wakongo wera.
msee. Yeah.
shughuli ya kununua ile tu coffee number 1 ya 20.
Bana jo.
Unachemsha maji na unabuy sukari nusu na uko busy.
Na unapiga shughuli uko busy.
Lakini huyo mjamaa hana do ya kubuy hiyo nini ya kahawa, lakini bado ako wera.
Hawa na mawani. Hiyo mtungi pia ni pesa mingi.
Lakini tunaweza Kuona tunaweza sema hiyo nini, inakuwaga hiyo ya 10 liters ni 2500.
Si pesa mingi lakini ukireason like si pesa mingi ati ni pesa huwezi changa.
Si pesa mingi hivyo, huwezi afford.
But unaona msee anakujanga labda anachukua siku na hao majamaa unawapatia sasa unampigia shughuli. Anashikanisha yake anaenda anachukua yake. Unacheki?
Ama si msee hadi unaweza amua tu kimangoto, si unachemsha mayai. Siku hizi kuna hiyo design wasee wanairap fiti, unaweka kwa ndoo.
Unatembea nayo kwa ka bucket tu na kapepa kako na kachumbari yako hapo, kachumvi na uko kazi.
Bana. Kuliko kushinda ukiwa formless.
Unashikanisha. Yeah, unashikanisha mbao na mbao. Sawa, si wengi hataki kudo hiyo shit.
To the moment umeshikanisha day one ndio utaanza kuona kumbe hii kitu naweza shikanisha mo.
Kesho naweza shikanisha na unajua kuchanga. Sasa huku mjamaa anataka lazima akuwe na kachwani ati ndio aanze biz.
Ndio aanze shughuli.
Lazima ukuwe na 20K. Wewe sasa unafikiria kutafuta capital kwanza before ufikirie vile unaweza piga hii shughuli na kenye uko nayo.
Venye unaweza build biz. Alafu unajua unaambiwago invest kwa kitu yenye already ni business.
Yeah.
Unajua, na hiyo ndo makosa wazazi wengi wao hufanya. Mzazi ati mtu amemada chuo, ameenda kole, amefanya fanya kole, mzazi anaenda anachukua 100K anampea aanzishe biz. Huyu mtoi hana any experience in any field of business.
Experience.
Unajua hata ule mtoi anatokaga, unaonaga ule mtoi wa pale beza anakujaga anasaidia mokoro wake pale wera, yule kijana.
True that.
Huyo kijana nilikuambia, huyo kijana
Atakuwa mwanabiashara.
kitu yenye watu wanalipiaga college, yana hii experience bure.
True that.
Ni kweli inatakaga kwanza kuingia hivyo mapema hivyo yani.
Ndio.
Uzoe. Pia mimi nilikuwaga hivyo kwanza in sales bana at a very young age. Shout out to mama.
Ndio.
Lazima wache kwa duka kidogo uzeuze hapo, kule do ya duka uchapwe, kule stock uchapwe, ndio ujue sasa.
Bana bana bana.
Lakini pia mavijana wasijitenge sana na wasee. Wewe ukiona kama msee anapiga biz, unaweza enda tu pale hata muulize, by the way ulianzaje nini nini.
Unajua watu hufikiria biz.
Be interested.
Unajua by the way unaenda unapata mtu, wewe unaenda saa hii tuko 2025, unaenda unapata mtu alianza shughuli. Anakuambia nilianza hii shughuli 2014. Wewe msee unachekia hata saa hii 2025. Yeye haoni difference ya hiyo shughuli. Yeye ndio maana anakuambia it's just same shit, just a different day, unacheki. Kule jamaa tu yeye ni mboka kila siku, ni kuimprove hapa kidogo.
Bana. Hapa hapa.
Lakini unaona kama unaona ile mboka after 10 years. Sasa wewe unajua wewe unaona results mtu wangu.
Unaona yenyewe, true that.
Unacheki. So Kenya wase go wrong na biz, me according to me. Unaingianga biz na mentality ya kumake dough.
Make do.
Unaona? Unaingia biz una invest your 100K. Wewe usha projection yako ni miezi 3.
Unataka
Wase wengi wekanga biz 3 months.
ipo imerudi.
Hadi rent. Wase wengi ulipa rent miezi 3. After miezi 3 nitaanza kudish. Nani alikuambia John?
Bana.
Unaweza piga hata 2 years kwa biashara, yani umekuwa tu umekaza ni kufuel tu biz.
Mbaya.
Ndio kuja ati 10 years later ati umekaa hapo umesmile. You know what I mean?
Yeah, lakini hadi hata sisi tumetoka mbali. Unakumbuka zile maenzi tukianzaga biz, zile maenzi fulani.
Si ni growth sasa unaona? Sasa kuna msee akikaa saa hii ajui in between kenye imehappen.
Consistency ya jui.
Unaona yeye anaona tu shit.
Unaona wewe ulianza tu kama ushafika hapo.
Kama ushafika hapo unaona. But bana ni brick by brick.
Bana jo, brick pan brick.
Na patience jo ya ni as in tu kukuwa na si ambition inaitwa what mentality?
Ambition ama I can do mentality.
Nasahau hiyo jina. Long term mentality.
Oh, unai build long term.
Ni kuwa na long term mentality ukiingia kwa kitu kama biz. Unaona?
Bana, ona unaweza ijenga ikuwe kitu bigi.
Ushazi nini? Ushazi export zangu.
Unaingia pale ati unaangalia vile unaingia ku make ma profits. And then your animal life is good. Unaingia pale ati wewe umeanza kuuza ma shuksha. Una imagine tu unapiga tu mahesabu za vile uta make ma profits. Ushikanishe leo 30, upige hesabu ya times 30. Sawa? Alafu unajiambia nitaenda sitafungua tu siku 3 kwa mwezi na una times 27. Ama hujapiganga hizo hesabu?
Wase upiga.
Haikuangi hivyo kwa ground.
Ni kweli, grao ni different mbaya.
Na ni fiti sasa zingine as much so hiyo ni kuwa optimistic. Lakini saa zingine ni fiti kuwa realistic na mambo ina happen.
Si ndio? Lakini mi wana mtu ukistart small, at least uko na ile room una grow ukilearn.
Ya kuimprove bana.
Tunajua vitu grao hazikuwagi the same venye mtu una expect.
Bana jo, bana jo.
Unaweza kuja ukidhani uko na $1 million idea, watu wanapita kwa duka yako ni kama hata uko hapo.
Idea ni yako peke yako. But ni idea inge work eventually.
Kama ungekuwa consistent na umaintain.
Juu mi hufikiria tu ukiimagine kama it's very doable, unajua.
Kila kitu inawezekana bana.
Yes sir.
Vijana wapige biz.
Watu wapige biashara na kuwa na long term mentality in everything that you do.
Si ndio? But the opportunities ni kibao in everything sahi Kenya. Everywhere you look, it's an opportunity.
Yeah. Leo mazee hadi tumeingiwa sana na stories za my investments.
Bana, business talk.
Na wacha tumalizie hapo.
Tukimalizia BUNGE kikao, like, subscribe, fanya hizo mambo zote, hit the notification button, share kila kitu ama vipi?
Bana jo. Bana jo.
Hivyo hivyo.
We are out.